Jambo na heri ya mwezi mpya kunako mwaka wa 2018. Kumbuka kwamba theluthi mbili ya mwaka huu tayari imeshakamilika na sasa tupo katika mwezi wa tisa tukianza kumalizia theluthi ya mwisho katika mwaka huu. Miezi minne ndiyo ambayo imesalia, tunaendelea kupigana nayo panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu kumaliza mwaka 2018. Naye kualika katika mizani ya wiki hii leo naitwa Nurdin Selemani. Leo hii tutaangazia umuhimu wa chakula salama. Kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani zinaonyesha kwamba mwaka 2015 watu wastani wa milioni 6 walikuwa wakiugua kila mwaka kutokana na kutokula chakula salama duniani kote. Lakini kutokana na kuugua huko, basi watu 420,000 wamekuwa wakipoteza maisha duniani kote pia kwa takwimu za mwaka 2015. Kulijadili hili tumemwalika hapa Dr. Candida Shirima. Huyu ni kaimu mkurugenzi wa usalama wa chakula kutoka Mamlaka ya Chakula na Dawa hapa nchini TFDA, ambao wao wanahusika na mambo haya. Karibu sana.
Nashukuru sana Nurdin.
Kwema.
Kwema kabisa. Yeah.
Naam, lakini kando naye yupo Philbert Baruti. Yeye ni mtoa huduma za chakula kwenye tafrija mbalimbali, mmoja wa watu ambao nao wanahusika katika haya ya chakula salama. Karibu pia.
Nashukuru sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Tuanze na Dr. Candida. Kwanza tuangalie nafasi ya TFDA katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama wa chakula ni ipi?
Nashukuru Nurdin. Nianze basi kwa kueleza kwa kifupi kwamba TFDA au Mamlaka ya Chakula na Dawa ni taasisi ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambayo jukumu lake la msingi ni kudhibiti ubora, usalama na ufanisi wa chakula, dawa, vipodozi na vifaa tiba hapa nchini ili kulinda afya ya jamii. Na TFDA inatekeleza majukumu yake ya kiudhibiti kwa mujibu wa Sheria ya Chakula, Dawa na Vipodozi sura ya 219. Na utaona kwamba katika majukumu ya kiudhibiti, swala la udhibiti wa usalama wa chakula ni mojawapo ya jukumu la msingi la Mamlaka ya Chakula na Dawa. Na lengo lake sasa ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanakula chakula salama ili wasipate madhara ya kiafya yanaweza kusababishwa na chakula ambacho sio salama.
Chakula salama ni kipi? Tunavyosema mtu wa kawaida anaposikia chakula salama anatakiwa aelewe nini?
Yeah. Chakula salama kwa kifupi ni chakula kile ambacho hakijachafuliwa na vimelea vya maradhi au kemikali za sumu au takataka zozote kwa viwango ambavyo ni hatarishi, ambavyo vinaweza vikamfanya mlaji akapata madhara ya kiafya kama vile kuumwa tumbo, typhoid, kuharisha, kutapika, kipindupindu na kadhalika. Kwa hiyo hizo ndio sifa ya chakula salama. Kwa hiyo chakula ambacho hakijachafuliwa na vihatarishi ambavyo ni vimelea vya maradhi, kemikali za sumu au takataka kwa viwango ambavyo vinaweza vikasababisha madhara kwa mlaji.
Vimelea. Philbert, umemsikia dokta ameweza kutupa picha kwanza kazi ya TFDA, lakini pia tunapozungumza chakula salama tuna maana ipi? Nyie ndio wahusika wa haya mambo ya chakula, huwa mnayazingatia haya ambayo TFDA wanayatazama?
Ya, nashukuru ndugu mtangazaji. Jinsi dokta alivyozungumza ni yote tunahitaji kuyatekeleza, japo baadhi hayatekelezwi. Na ndio maana wakati mwingine tunakumbana na maradhi. Lakini jinsi alivyoeleza, kitu kizuri kwenye chakula ni kufanya maandalizi mazuri, yani eneo, sehemu ni wapi unafanyia kazi yako, umeandaaje, wafanyakazi wapo kwenye hali gani. Kama tunavyokumbushwa kwamba wafanyakazi ni lazima wapime afya zao, ni kujua kwamba wako salama kwa ajili ya kuandaa chakula cha mlaji.
Nyinyi mmekuwa ni walalamikiwa namba moja. Watu wakitoka katika shughuli mbalimbali, mambo akimharibikia tu akashindwa kufanya shughuli zake siku hiyo, na jana naamini kwamba alikuwa kwenye shughuli fulani, anasema kile chakula bwana ndio shida tupu, leo hata ofisini siwezi kwenda. Kwa nini mmekuwa walengwa wakubwa? Na wakati mwingine kuna watu wanalalamika, wanasema kama ukiwa na kazi mfululizo bwana Baruti, kile cha Jumatatu watu wanaendelea kukipata hadi Jumatano, Alhamisi huko.
Nashukuru kwa swali lako, lakini nafikiri cha Jumatatu kipata Jumatano hiyo nisingependa kumzungumzia mtu mwingine. Nazungumzia mimi biashara yangu. Siuzi ndaza. Sijui kama nitakuwa nimeeleweka vizuri hapo.
Unaeleweka?
Siuzi ndaza. Mimi kilichobaki hakinihusu tena. Kama nimeenda site, kama mtu anataka kubeba chakula ni cha kwake. Na bahati nzuri kwenye biashara yangu nikipewa oda ya watu let's say 100, kile chakula nikishakifikisha site ni cha aliyeniagiza chakula. Kwa hiyo sina nafasi ya kubeba chakula tena kurudi nacho. Na swala la kulalamikiwa ni kwamba mimi naamini inatokea, lakini ni kama nilivyoongea mwanzo kwamba maandalizi, umeandaje chakula chako, vyombo ni salama kiasi gani, usafiri ni wa aina gani. Kwa mfano unaweza kuwa unaenda chakula umekipakia kwenye kilikuu, kuna vumbi, kuna kila kitu. Alafu swala la upikaji, watu tunatofautiana kwenye kupika. Unaweza kupika kikawa hakikuiva vizuri, vyovyote kitaleta madhara. Na inategemea kwamba kazi ulizonazo ni za aina gani, yani ukubwa wake. Kwa mfano, unaweza kuwa una kazi ya watu 500 ukapika nyama ambayo ni ya kuliwa na watu 500. Ina sisi tunasema stock, yani ile supu inayotoka humu ni nyingi. Ukiitumia stoko hii kupika chakula cha watu 100 inaweza ikaleta madhara. Kwa maana kwamba yani ile stoko ile ni nyingi zaidi kuliko mahitaji ya chakula cha watu 100. Hii ni kwa ajili ya watu 500. Hii ni kwa ajili ya watu 100. Kwa hiyo unachopata kwenye nyama nyingi, let's say unapata mafuta mengi. Kwa hiyo yale mafuta ukiyachukua ya 500 kuweka kwenye 100, hata ukitengeneza, hata ukiyachuja, vyovyote mafuta yanaendelea kubaki. Kwa hiyo yanaweza kuleta madhara kwa mlaji. Na hili ni watu wachache ambao wanalijua, kwa sababu tunapokuwa tunafanya kazi hususa ya catering, unaweza ukakuta una kazi ya watu let's say 1500, kuna 300, kuna 500, kuna 400, kuna 200. Sasa watu usipokuwa umewatengenezea chakula chao wenyewe, yani ukachukua kwenye 500 let's say kama stoko hii hapa, ukapeleka kwenye 100, kuna madhara yanaweza yakatokea. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni pamoja na walaji wenyewe. Kuna mtu kukuta buffet ina item 18 mpaka 20, anataka ale item zote. Yaani akivimbiwa, mwisho wa siku itamletea madhara mengine. Yeye anaanza kuzungumzia chakula chakula. Lakini ingekuwa vema hata walaji sehemu zingine ambao wana item nyingi, watu kuchagua kwamba mimi nitakula item 1, 2, 3 basi. Kwa hiyo nakula aina nyingi ya vyakula, inaweza ikawa ni madhara kwa mlaji ambao ndo wale wanaotulalamikia sisi wapishi.
Dr. Shirima, hawa watu ni watu rasmi ambao TFDA mnawatambua. Je, huwa mnapitia kujua kwamba labda Baruti na kampuni yake ana mtaalamu wa chakula kweli, ana mtaalamu sijui wa vitu gani ambaye anaweza akahakikisha kwamba usafi umezingatiwa, chakula hiki ni bora, badala tu labda kwamba Baruti anaona nikimchukua tu Nurdin kwa kuwa nitamlipa kidogo na mambo yangu yanakwenda, maisha yanakwenda. TFDA hapa mna mkono wenu?
Ya, TFDA ni kama nilivyoeleza ni taasisi ya udhibiti. Na katika kutekeleza majukumu ya udhibiti kuna mambo mbalimbali ambayo tunayafanya kuhusiana na udhibiti wa usalama wa chakula. Na mojawapo ni kwamba kama tulivyoeleza ni kwamba mdau yoyote ambaye anapenda kujihusisha na biashara ya utoaji wa huduma ya chakula na hususani katika mikusanyiko yenye watu wengi, Yapo masharti ambayo anatakiwa kuyatekeleza, na hii ni kwa mujibu wa sheria kama nilivyokuwa nimeeleza, lakini pia ni kwa mujibu wa kanuni zilizopo, kanuni bora za usafi, lakini pia ni kwa mujibu wa taratibu ambazo zimewekwa. Kwa hiyo kimsingi TFDA inawajibika kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo yanatumika kwa ajili ya kuandalia vyakula, yale majengo yanasajiliwa. Lakini pia mtoa huduma ana wajibu wa kutambua takwa hilo la kisheria katika kutekeleza biashara yake. Kwa hiyo katika majukumu ya udhibiti ni kwamba tunasajili maeneo, lakini pia tunayasajili baada ya kuyafanyia ukaguzi. Tunayakagua kuhakikisha kwamba yanakidhi vigezo vyote muhimu vya kuhakikisha kwamba chakula kitakachozalishwa katika eneo lile au kitakachoandaliwa katika eneo lile kinakidhi vigezo vyote vya ubora na usalama. Kwa hiyo tunasajili baada ya kukagua, lakini pia tunaendelea kufuatilia, kufanya ukaguzi baada ya kukagua. Tunaendelea kumfuatilia yule ambaye tumemsajili kuhakikisha kwamba anaendelea kukidhi vile vigezo ambavyo tumemwelekeza. Lakini pia kama tunakagua tunakuta mdau husika hatekelezi kwa mujibu wa vigezo vinavyotakiwa, tuna jukumu pia la kumwelewesha, kwa sababu sio watu wote wanaelewa. Tunamuelewesha. Tunafanya kazi hii kwa njia wezeshi na njia elekezi. Tunamuelekeza, hapa tulivyokagua tumebaini kasoro hii na hii na hii, fanya marekebisho. Ukishakamilisha marekebisho tupe taarifa, tuje tukague tena. Tutakuja tutakagua tena. Tukikuta bado tutakuja tena, tutamuelekeza, tutakagua tena. Tukiona sasa amekidhi, tunampa idhini, tunamsajili jengo lake. Na bado tutaendelea kukagua na kukagua na kukagua. Lakini pia tunatoa elimu, tunawaelimisha kama tunavyofanya, tunakutana nao mara kwa mara. Tunawaeleza matakwa ya sheria, nini wanatakiwa kuzingatia, lakini pia tunasikiliza changamoto walizonazo na kujadiliana kwa pamoja. Tunaona kwamba ni namna gani ya kuweza kuboresha hii huduma ili sasa mwisho wa siku chakula kinachoandaliwa kiwe salama na mlaji anapokila asipate madhara. Na tunafanya hivyo kwa kupitia ofisi zetu za kanda. Tuna ofisi za kanda Tanzania nzima, tuna kanda 7, jumla ya kanda 7 ambazo ziko mkoa wa ofisi zake ziko mkoa wa Dar es Salaam kwa kanda ya Mashariki. Tuna ofisi iko Arusha kwa kanda ya Kaskazini, Dodoma kwa kanda ya Kati, Tabora kwa kanda ya Kaskazini, Mbeya kwa nyanda za juu kusini, lakini pia tuna kusini Mtwara kule na magharibi tuna ofisi pia Mtwara. Kwa hiyo sisi kwa kujieneza maeneo yote hayo ni kwa ajili tu ya lengo la kusogeza huduma karibu na waliko wadau wetu, ikiwa ni pamoja na hawa wanaotoa huduma ya chakula kwenye mikusanyiko. Kwa tunawafikia, tunawakagua, lakini pia tunakutana nao, tunawaelimisha na tunafanya hivyo mara kwa mara. Hilo ni jukumu letu la msingi.
Okay. Kwa idadi ya ambao hawa watoa huduma waliojiandikisha si wengi sana ukilinganisha na wengine ambao wanatoa tu huduma kwa njia za panya.
Yeah, si wengi.
TFDA imeshawahi kufikiria kwamba labda Baruti na kampuni yake wakishamaliza kupika chakula wanakwenda kwenye tukio ama tafrija fulani leo hapa Azam TV, kwamba awe mtaalamu wenu akipime kile chakula kuhisi kwamba hiki hakitokuwa na madhara kwa watumiaji.
Kupima chakula katika hatua ya mwisho actually sio suluhisho au sio njia sahihi. Njia sahihi inayopaswa kufuatwa ni kuhakikisha kwamba mnyororo wote wa uzalishaji au wa uandaji wa chakula unakidhi vigezo ambavyo vitahakikisha kile chakula cha mwisho ni salama. Hilo ndio lengo letu na ndio practice ambayo iko sahihi. Kwa hiyo inatakiwa hawa watoa huduma ya chakula kwenye mikusanyiko na kwa kuzingatia matakwa ya sheria na kanuni bora za usafi na taratibu zilizopo, wahakikishe kwamba yale mazingira yanayotumika katika kuzalishia chakula. Mazingira ni swala muhimu sana. Jengo likoje? Jengo liwe la kudumu, sio mtu tu kasimamisha nguzo nne kaweka juu turubali anaandalia pale chakula. Jengo liwe la kudumu. Jengo lisiwe linaruhusu kwa mfano wanyama, paka na nini kuingia ndani. Yaani liwe linaweza kutoa zuio la wanyama kama hao kuingia ndani, kwa sababu wale wanaleta uchafuzi, wanasababisha uchafuzi. Lakini pia jengo lina maji, Ya kutosha, kwa sababu maji ni hitaji muhimu katika usafi. Kunawa mikono, kuosha vyombo, kuosha malighafi zinazotumika katika chakula, zote hizo. Lakini pia kuna vyoo vinavyokidhi mahitaji. Hilo nalo ni swala la msingi. Lile jengo lenyewe lina nafasi ya kutosha ili isababishe vyakula vibichi, vyakula vilivyopikwa, mrundikano, watu kupita kwa shida na kadhalika na kadhalika. Kwa sababu hiyo ndio mazingira ambayo yanaleta uchafuzi. Kwa hiyo sifa zote za jengo lazima zikidhi, mwanga unatosha na kadhalika. Lakini pia pamoja na jengo sasa, yale mazingira ya uzalishaji yakoje? Uzalishaji unafanyika katika mazingira ya usafi, usafi kwa ujumla. Wale wafanyakazi wamepima afya, kwa sababu kupima afya ni jambo la msingi. Unapojihusisha kwenye uzalishaji au uandaji wa chakula ambacho kinaliwa na watu wengi, kama wewe huna afya njema, ina maana utasababisha uchafuzi. Na kama tunavyojua, mambo yanayosababisha uchafuzi kama nilivyoeleza ni vimelea vya magonjwa. Na vimelea viko kila mahali, viko kwenye udongo, viko kwenye maji, viko kwenye ngozi zetu, kwenye mikono, kila mahali. Kwa hiyo kama yule mtu mwenyewe usafi binafsi wa yeye mwenyewe, mavazi yake na mikono, kama hazingatii, kutoka chooni, ametoka chooni, anatakiwa anawe mikono kwa sababu anaweza akachafua chakula. Lakini pia kama ni mgonjwa, labda ana ugonjwa kama kuharisha hivi, hatakiwi ashiriki kwenye kuandaa chakula. Ana vidonda na majipu na vitu kama hivyo, hatakiwa ashiriki katika kuandaa chakula. Lakini na behavior yake mwenyewe anapokuwa anaandaa chakula, kuna wengine wanajikuna, wanajishikashika, wanafanya nini? Yaani vyote hivyo ni vitu ambavyo vinafanya chakula kisiwe salama.
Kisiwe salama.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana kwenye huu mnyororo, lakini pia ni vitu ambavyo vinatekelezeka. Lakini pia zile malighafi na chakula. Kwa mfano, unapokuwa unaandaa chakula, ni namna gani unatenganisha chakula kibichi na chakula ambacho kimeiva? Hilo ni jambo la muhimu sana. Hasa bidhaa kama nyama, nyama ya ng'ombe, nyama ya kuku, samaki na kadhalika. Vikiwa vibichi huwa vina kiwango kikubwa sana vya vimelea vya maradhi kwa sababu ya uasili wake. Lakini chakula kikishapikwa kinakuwa sasa vile vimelea vimekufa. Kwa hiyo ikitokea by chance kwamba chakula kibichi kimechanganyika au kimegusana na chakula ambacho kimeiva, then kuna hatari ya uchafuzi.
Okay.
Lakini hata vyombo, kwa mfano tukiangalia vitu kama vibao vinavyotumika kukatia nyama. Unakuta kibao kimetumika kukatia nyama mbichi na kisu hicho hicho. Lakini kinaweza kikatumika hicho hicho tena kukatia nyama ambayo imepikwa na ikaiva vizuri au imechomwa ikaiva vizuri na ikawa imeisha kuwa salama, lakini ikachukuliwa ikakatiwa kwenye kibao ambacho kimetumika kukatia nyama mbichi na kisu au mikono ambayo ni imeshika nyama mbichi, maana tayari imeleta tena uchafuzi pale kwenye kile chakula ambacho kimepikwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi katika hiyo, lakini pia kuna swala kama joto la chakula, namna gani chakula kinatakiwa kiwe Kitunzwe katika hali fulani ya joto.
Kitunzwe.
Kwa chakula ambacho kinatakiwa kiwe cha moto, kiliwe kikiwa cha moto, kinatakiwa kiliwe kikiwa cha moto. Kwa kikiwekwa katika hali ya joto ambayo sio sahihi, na maana yake ni kwamba vimelea vya maradhi vitakuwepo na vitazaliana kwa wingi. Kwa unaweza kukuta kwamba chakula mwanzoni kimepikwa vizuri tu kikawa salama, lakini kwa sababu katika mnyororo sasa wa kukihifadhi, wa kukisafirisha kutoka hapa mpaka pale, hali ya utunzaji wa joto haikuzingatiwa, maana yake ni kwamba vimelea vya maradhi vitaongezeka na mtu atakapokula kile chakula atakula dozi kubwa sana ya vimelea na atapata madhara.
Ndiko ambapo kunapotokea shida. Madhara. Okay.
Lakini pia hata malighafi zinazotumika, raw materials zinazotumika katika uandaji wa chakula, maji yanayotumika yakoje? Kama maji yanayotumika labda kuoshea vyombo, pamoja na kwamba chakula kimeshakuwa kimepikwa, lakini kama vyombo vimeoshwa na maji ambayo sio salama, then chakula kikiwekwa pale obvious mtu atapata madhara.
Mtu atapata vimelea.
Lakini pia hata zile malighafi zinazochaguliwa katika kwenda kupika, unachagua malighafi zenye ubora gani? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Baruti, umemsikia Dr. Shirima ametusaidia kutupitisha huko. Nyie ndio wadau wakubwa kwenye haya mambo ya huduma. Process hiyo ama mnyororo wa thamani wenyewe kuanzia unakoenda kununua sokoni hadi unapomletea mteja mezani, kuna taratibu zake. Lakini hawa wataalamu ambao inabidi uwe nao, huyo kama chief cooker. So Bwana Baruti mwenyewe tujigeuze chief cooker.
Yes.
Mna shida gani katika kuhakikisha kwamba haya yote yanaweza kutekelezeka na hatimaye chakula kikawa salama?
Nashukuru ndugu Nurdin.
Shida ya kutekelezeka mimi nasema haipo. Haipo kabisa. Ni swala la watu kuamua, kujituma, usimamizi ukoje na mazingira kama alivyoeleza mwanzo. Lakini swala la kusema kwamba kuna shida hakuna. Na labda niseme kuna tofauti ya kila mtu anapofanya biashara yake. Ingawa mimi ninazungumza kama kwa niaba ya wengine, lakini kuna wanaohitaji kufanya biashara wakiwa wanawaza afya za wengine. Kuna wengine wanafanya biashara kwa kuhitaji kupata pesa. Ni vitu viwili tofauti. Pesa ni kitu kingine, afya ni kitu kingine. Lakini ukikumbuka afya ya mlaji, lazima utajikita kwenye kununua vilivyo bora. Kwa mfano, unaweza kukuta hiki kinauzwa 5,000, hiki kinauzwa 3,000. Mlaji hayupo. Kwa sababu unatafuta pesa, unaona ununue 3,000 badala ya 5,000. Maana yake hapo ukuthamini afya ya mlaji. Kwa hiyo tumeanzia huko kabla hatujaenda kwenye mazingira ya tunayotengenezea chakula kwa ujumla. Lakini watu ambao tuko makini na vijana wetu ambao wengine tunawafundisha ambao ni mashefu kuka. Bahati nzuri nimefanya kazi ya hoteli kwa miaka mingi.
Okay.
Tangu mwaka 89 nimeanza kufanya kazi ya hoteli. Kwa hiyo kuanzia pale nimeajiriwa kwa muda mrefu mpaka kufika hapa, vitu vingi navielewa. Mimi kama mimi. Kwa hiyo swala la kusema kwamba tunaweza kujitahidi watu wasipate madhara kutokana na chakula ni swala la ubora wako. Vyombo vya kutengenezea chakula ni ghali sana. Ni ghali sana. Sasa inategemea wewe unachoangalia ni kipi? Ni kuanza kununua vyombo bora au bora vyombo? Nayo ni issue nyingine. Vyombo ukienda hata Kariakoo wapi, vyombo hivi vya silver unakuta yani hotpot moja ile ya kuwekea supu 350,000, 400,000. Unaona? Unakuta dungu, tunasema dungu 350,000 mpaka 500,000 mpaka 800,000. Sasa unakuta shida iliyopo ni kwamba kuna watu wanaweza kufanya hii biashara ambao wanaweza kusimamia mazingira mazima. Kuna wengine ambao wanahitaji kupata maisha kwa kupitia biashara hii. Na mtu anaona kwamba ni rahisi, lakini si rahisi kama watu wengine tunavyofikiria. Kwa hiyo nadhani shida inaanzia pale kwenye kutafuta maisha, ukasema naanzia pale. Na mbona naweza kupika? Wanakula tu wali pilau, si basi. Unaona? Alafu hatua nyingine ni gharama ya chakula. Gharama ya chakula mimi nasema ni kazi ngumu sana. Gharama ya chakula ni kubwa. Sasa inategemea wakati mwingine na mtu ukimwambia kwamba nenda kwa Baruti, akikwambia sahani shilingi 25,000, anasema hapana, chakula hivi ni wali nyama. Hivi nimemwona Nuri, amesema 10,000. Kwa nini tusichukue kwa Nuri? Sasa hakuna alichoangalia kuona tofauti iliyopo kati ya Baruti na Nuri kwa ajili ya, yani tofauti ya bei, bila kuona kwamba ile bei peke yake inatenganisha ubora na usio ubora.
Baruti, iwapo leo mimi nimekula kwako nikaharibikiwa, wakati wetu umetukimbia pia utanijibu kwa ufupi. Nimeharibikiwa alafu nikaenda kuja labda hata kwako nikamwambia, bwana, chakula chako cha jana kilikuwa hovyo kabisa. Wewe unajisikiaje na nini hatua ya kwanza ambayo unaifanya?
Yani najisikia vibaya kwa sababu lengo la huduma ya chakula ni kuingia kwenye ramani zaidi. Sasa yani ukishasema umenitoa, yani actually kwamba sio umenitoa, ni kama nimejitoa kwa sababu nimefanya ndivyo sivyo. Lakini lengo langu ni kwamba mimi unaponiita wewe una ugeni wako 15, nahitaji 15 nipate kazi 4 zaidi kutoka humu, kwa maana kwamba watu wameridhika na wamenielewa. Yeah, kwa hiyo iko hivyo.
Dr. Shirima, tumalizie wakati umetukimbia. Iwapo mtu amepata shida hiyo kwenye mtoa huduma fulani, labda mimi ndo nilimuita Baruti kwenye tafrija yangu, alafu siku moja baadaye watu kama 10, 15 wanaripotia kwamba chakula cha jana hakikuwa vyema. Naruhusiwa kuja kuripoti kwenu na nini ambacho kinafanyika?
Yeah, sisi katika mfumo wetu wa udhibiti wa usalama wa chakula tuna pia utaratibu wa kupokea malalamiko au taarifa zinazohusiana na madhara yanayotokana na chakula.
Kwa hiyo kimsingi mtu akipata madhara baada ya kuwa amekula chakula fulani, ana haki kabisa ya kutupa taarifa. Na sisi tukishapokea hizo taarifa tunawajibika kuchukua hatua za haraka. Na actually kwa mfano tukishajua kwamba amelinki kwa mfano madhara aliyoyapata na huduma aliyopata aliyotoa kwa mfano Filbert hapa, maana yake ni kwamba tunatakiwa haraka sana tuende kwa Filbert kwenye eneo lake. Kwanza tumsimamishe. Tumsimamishe kwanza, alafu tuchunguze sasa ni mambo gani yaliyosababisha yale madhara yakatokea. Hilo ni swala la msingi sana. Kwa hiyo tunafanya hivyo na tukisha tunajiridhisha, tunaona kwamba mapungufu yalikuwa wapi. Na tunamwekea sasa mkakati wa kuhakikisha kwamba vitu kama hivyo vinarekebishwa, kwa sababu lengo ni kulinda afya ya jamii. Lakini pia tunahitaji pia kuendelea kuwawezesha na kuwaelekeza katika kuzingatia matakwa ya sheria. Lakini kimsingi ukishaona madhara yametokea, mtu amepata madhara, lazima sasa kuna tatizo limetokea hapo katikati. Na ukilifanyia uchunguzi utalibaini tu.
Na mtazamaji wa Mizani ya Wiki, tumekuwa sote hapa kwa wastani wa nusu saa tukiwa katika mwezi mpya wa Septemba kunako mwaka wa 2018. Leo tulikuwa tukijadili umuhimu wa usalama wa chakula, tukiishi katika takwimu ambazo zilitolewa na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, zikieleza kwamba mnamo mwaka 2015 wastani wa watu milioni 6 waliugua kutokana na kula chakula ambacho si salama, na kati ya hao 420,000 wakapoteza na maisha ama walifariki. Kwa hiyo tulikuwa naye hapa Dr. Candida Shirima, yeye ni kaimu mkurugenzi wa usalama kutoka Mamlaka ya Chakula na Dawa hapa nchini TFDA. Lakini pia tulikuwa naye Filbert Baruti, yeye ni mmoja wa watoa huduma wa chakula katika tafrija mbalimbali. Imekuwa ni faraja kuwa nanyi hii leo katika Mizani ya Wiki.
Asante sana.
Naam, mimi naitwa Nurdin Selemani. Hadi wakati mwingine, kwa niaba ya Ben Mwang'onda ambaye ndo mwandaaji wa kipindi hiki, tukutane tena juma lijalo kwa ajili ya kipindi kingine, na kwaheri kwa leo.